Promover TV, a home of testimonies.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo na unapoungana nasi katika siku ya leo kupokea habari njema ya ufalme wa Mungu. Mpendwa, popote pale ulipo, ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninapenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi katika siku ya leo tunapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Kumbuka hapa tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mwaka huu ambao tumeuanza, mwaka wa 2025, uweze kuona makuu makuu na maajabu ya Mungu katika maisha yako. Uwe mtu ambaye amebadilika na uweze kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtazamaji, na wewe unayenisikiliza katika siku ya leo, anayekuletea ujumbe huu ni Edmond Obedi, na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema kwamba iweni nuru na iweni watakatifu wapendwa, tuishi maisha matakatifu kama vile maandiko yasemavyo kwamba yeye anayesema amekaa ndani yake hana budi kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Kwa hiyo tuwe nuru wapendwa katika dunia hii. Maandiko matakatifu siku zote yanatuambia kwamba tuwe kama yeye, tufanane kama yeye. Sura yako iwe kama ya nani? Ni ya Yesu mpendwa. Kwa hiyo mimi nakutia moyo kwamba usifuate dini, usimfuate mwanadamu yeyote katika dunia hii, hata awe mimi mwenyewe, maana na mimi nakuonyesha njia ya kweli. Hapa ni Yesu Kristo, sio dini lako mpendwa. Njia sio dini, njia ni Yesu. Ndo maandiko matakatifu yanasema hivyo. Haya sio maneno yangu. Ukitaka kujua kweli katika dunia hii, kweli haiji kwa kusoma vitabu. Hicho sio kitu kibaya, lakini mpendwa, hawezi kuwa kuipata kweli, maana kweli ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndiye kweli, na pia ukitaka uzima ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo naona Yesu ni mambo yote katika yote, na ndivyo maandiko matakatifu yanasema. Ukishampata Yesu basi umepata mambo yote. Mpendwa, nina furaha kubwa sana kukuweza kuletea ujumbe huu katika siku ya leo, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, popote pale unaponitegea sikio, kwamba Roho wa Mungu apate kukugusa, upate kubadilika mpendwa. Sio maneno ninayoyasema, bali mpendwa, usikie sauti ya Mungu, Yesu akiongea na wewe, akisema na wewe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, na upate kuushinda ulimwengu, upate kuushinda dunia katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ninatamka maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunapowaleteeni ujumbe kama huu, sio kwamba amuyaone ya ulimwengu au kuona ulimwengu, kufuata ulimwengu, bali mumuone na mtambue na mfahamu Yesu Kristo, umkabidhi maisha yako. Mpendwa, unajua wazi neno hili ya kusema kwamba dunia imeisha, tunaishi katika nyakati za nyakati za mwisho. Watu wengi wanalichukulia sana kwa mizaha, wanaamini kwamba ni injili ambayo imehubiriwa au ni maneno ambayo yamesemwa kwa muda mrefu. Lakini sasa nataka nikwambie kwamba haya ni maneno aliyotumia Yesu Kristo mara ya kwanza anaanza kuhubiri baada ya kutoka majaribuni, alipokuwa akijaribiwa na mwovu shetani na kumshinda, Yesu akaenda akaanza kuhubiri. Aliwaambia watu, atubuni dhambi, Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na ni miaka mingi sana imepita mpendwa. Sasa wewe usije ukajidanganya. Kumbuka aliyekwambia, aliyesema maneno haya sio mimi, sio mchungaji wako, sio nabii, sio mtume Yohana, sio Petro, ni Yesu mwenyewe alisema kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Nami ninakwambia siku ya leo mpendwa, tengeneza na Yesu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Katika siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe au katika neno la leo ambalo nimekuletea hapo ulipo. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewa sifa. Ujumbe ambao nimekuletea siku ya leo unasema kwamba dhambi iwapelekayo Wakristo wengi motoni, au kipenda useme dhambi inayowapeleka warokore Wakristo na watu wengi motoni ni dhambi gani? Hapa mpendwa, ninagusia sana warokore na Wakristo kwa sababu watu wengi leo wamekaa ndani ya dini wakaamini kwamba wameokoka, yani ni waenda mbinguni, ndio wanajidanganya wenyewe hivyo hivyo. Sasa mpendwa, ujumbe unakufikia siku ya leo ili kwamba wewe uweze kufanya tathmini hapo ulipo. Je, umeokoka kweli? Na mtu aliyeokoka ni mtu wa namna gani? Kwa ufupi tu nikusomee hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana hapa sura ile ya pili, ukisoma mstari wa 6 hapa maandiko matakatifu yanasema hivi: yeyote anayesema anakaa ndani yake, yani ndani ya Yesu, anasema hana budi, yani kwa lugha nyingine ni lazima, lazima kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Haleluya, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo sasa, akumbe kuokoka, akuwa Mkristo ni kumfuata Yesu. Na mtu aliyeokoka, maandiko matakatifu yanasema hivi, ni mtu aliyekaa ndani ya Yesu Kristo, sio ndani ya dini. Aliyeokoka amekaa ndani ya Yesu Kristo. Sijui kama umenielewa hapa. Yaani kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa mfano, unasafiri ili kwamba wewe unatoka destination moja na ili kwamba uweze kufika destination ya pili unapoenda, unachukua usafiri wa gari au usafiri wa ndege. Lazima ukae kwenye chombo kile, na kile chombo ndio kitakufikisha pale unapoenda kwa wakati ule ule ambao ulikuwa unatarajia kufika pale. Sasa mpendwa, kama usafiri wako ulikuwa ni wa ndege, itakiwa uchukue ndege, halafu wewe ukachukua baiskeli au labda tuseme uchukue au usafiri mwingine tu wa gari. Yaani itakiwa uchukue ndege kutoka Afrika kuja Amerika. Sasa wewe ukajichanganya ukachukua baskeli au uchukue gari au pikipiki, hapa kweli utafika? Sasa hili ndo kosa wanalofanya Wakristo wengi siku ya leo. Wameaminishwa, wamedanganywa kwamba dini zote, na tena wanaosema maneno haya ni watu wakubwa sana, viongozi wa dini, wanasema dini zote ni njia za kumtafuta Mungu. Sio kweli. Hakuna dini yoyote duniani ambayo ni njia ya kukufikisha kwa Mungu, haipo na kataa. Tasema mhubiri vipi mahubiri hayo? Mbona sasa tumekulia kwenye dini? Ile dini sasa walitakiwa wakwambie kwamba mpendwa, dini sio njia ya kwenda mbinguni, njia ni Yesu peke yake. Hapa wakwambie sisi tunamhubiri Yesu, mfuate Yesu, sio dini. Sasa warokole wengi, Wakristo wengi siku hizi wamekaa ndani ya dini, ndani ya dini wanamfahamu mchungaji, askofu wao, mwinjilisti, sijui nabii, hawa na mitume. Yaani wameshindwa kuelewa kwamba hizi ni nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Maandiko yanasema tujihadhari au ujihadhari, mtu yeyote asikudanganye. Hajasema mimi, hajachagua akasema mtu fulani ni Petro, ni Yohana au ni sijui nani na nani. Amesema au maandiko matakatifu amesema wazi, mtu yeyote. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mhubiri bora, anaweza kawa ni mwalimu bora kabisa, lakini kumbe anafundisha mifumo na taratibu za kibinadamu, men's ways, yani njia za kibinadamu. Hamhubiri Yesu Kristo. Wewe unaona kabisa ni mhubiri, lakini Yesu hasikiki kwa mtu yule. Nami siku ya leo nakwambia mpendwa, mfuate Yesu. Kumbuka ujumbe wa leo unasema dhambi inayowapeleka au iwapelekayo Wakristo wengi motoni au jehanamu. Ni dhambi gani mpendwa? Labda wewe umeokoka sasa unaanza kuniangalia unasema, vipi wewe mhubiri siku ya leo? Unasema yani mimi nimeokoka bado kuna dhambi inayonipeleka motoni. Ni ndo hivyo mpendwa. Yaani huu ni ukweli usiopingika, na haswa kwa Wakristo wa kizazi kipya, watu ambao wanaamini tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo hii neema inaturuhusu kuishi na kutenda tupendavyo, yaani tofauti kabisa na maandiko yanavyosema. Mtu aliyeokoka wa kweli anasema, anayesema ameokoka ni mtu anayesema ameokoka, yani kumaanisha kwamba unadai kwamba wewe ni mwanafunzi, ni mfuasi wa Yesu. Anasema pendo kwamba ni lazima, yani hauna budi kuenenda. Hivi unajua lugha ya kuenenda? Yani kila kitu unachofanya, yani fanya vile Yesu yani angefanya, kama yani wewe uonekane kama ni Yesu. Yani kama yani Yesu angekuwepo angefanya kabisa hivi unavyofanya. Hivyo wewe mpendwa, ndivyo unavyoishi maisha haya. Haya ni maandiko matakatifu, sio maneno yangu. Sasa kuna dhambi inayowapeleka wanadamu Wakristo, warokole wengi, waenda makanisani wengi, dhambi hii inayowapeleka motoni, inayowapeleka kuzimu, jehanamu. Yaani utaikosa mbingu kipindi wewe umetoa sadaka, umefanya nini, ukawasaidia watumishi wa Mungu, ulikuwa unadhani ni watumishi wa Mungu, lakini tatizo hawakwambii kwamba utubu dhambi. Acha maovu wapendwa, acheni dhambi zote, na haswa dhambi hii pendwa. Tukasome katika waraka wa kwanza wa Yohana, hatuko kwenye sura hii ya pili, tunasoma kuanzia mstari wa 15, tutaishia ule mstari wa 17 hapa. Ninasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Niamini kwamba mpendwa unabarikiwa katika siku ya leo, kwamba utakaa chini, utathmini, uangalie jema neno la Mungu lilivyosema hapa, inakuhusu wewe au haikuhusu. Yaani unafanya tathmini jinsi unavyoishi maisha haya kulingana na vile neno la Mungu linasema katika siku ya leo. Sio mimi ninayeongea, sina cha kukupa mpendwa, sina chochote. Kwa hiyo tusome maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Unitegee sikio. Nimesema kwamba tunasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana au 1 Yohana sura ya pili, tunaanza mstari ule wa 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika jina la Yesu Kristo: msiupende ulimwengu wala mambo yaliyomo ulimwenguni. Hapa ndipo kuna shida. Maandiko matakatifu yamesema hivi, wewe na mimi sasa tunaishi, uangalie tatizo lilipo, tunaishi hapa hapa duniani, lakini maandiko yanasema hivi, msiupende ulimwengu wala mambo yaliyomo. Hapa ndio shida ya warokole wengi, Wakristo wengi. Kwa nini nasema ni shida? Kwa sababu hata wahubiri wenu, watumishi wenu wengi wengi siku za leo, at these days, wanaambia kwamba wewe kama umeokoka utakosaje mali, pesa na utajiri? Tafuta hela, tafuta hela, onyesha kwamba umebarikiwa. Mpaka wengine wanadiriki kuambia kwamba yani kuokoka ni kufanikiwa. Lakini haya yote utaona kwamba ni kinyume na maandiko matakatifu kabisa. Maana Yesu anasema kwamba Kama wewe hauko tayari kuacha vyote vyote, anasema kamwe hauwezi kuwa mwanafunzi wake. Hizo zinaitwa gharama za kumfuata Yesu. Kuacha vyote ulivyo navyo, uache vyote ulivyo navyo. Akasema pia gharama nyingine ya kumfuata Yesu, akasema lazima umkane au mkatae, usimpende mke wako kuliko Yesu, usimpende baba yako kuliko Yesu, usimpende mama yako kuliko Yesu, usimpende mume wako kuliko Yesu, usimpende shangazi yako kuliko Yesu, usipende ndugu zako wote kuliko Yesu, na kaka zako na dada zako. Hawa wote inabidi wasichukue nafasi ya Yesu katika maisha yako. Sijasema kwamba, au maandiko matakatifu hapa hayajasema kwamba uwachukie. Kuwakana ni kwamba bado unawapenda, lakini yeyote atakayetaka kuvuruga mahusiano yako, tunasema relationship yako na Yesu, haleluya, huyu unaona kwamba ni adui wa kweli katika maisha yako, maana anataka wewe ukose mbingu. Sasa mpendwa, kama kuna kitu kibaya kinaweza kufikia wewe kwenye maisha ni kuweza kuwa na uadui na Yesu au kukosa mbingu. Na hiyo yani, kwa gharama zote usije ukaruhusu jambo hilo litokee. Na pia akasema kwamba gharama nyingine ya kumfuata Yesu ni kwamba ujikane wewe mwenyewe. Amesema ujikane wewe mwenyewe, na wewe unavyojipenda. Hebu angalia, unaweza kujikana wewe, Wakristo mnavyofundishwa. Na kisha akasema gharama nyingine kwamba ubebe msalaba. Haleluya, beba msalaba ndugu yangu. Labda wewe ni mtumishi, mtumishi unahubiri neno au umeanzisha kanisa, au unaona yani watu hawaongezeki, au labda hata wewe ni mtumishi, nyumbani kwako ni magonjwa na magonjwa, na watu najua walivyo wabaya, wanaanza kusema huyu hajaokoka. Pendwa, msalaba, msalaba, beba msalaba. Amesema wewe beba msalaba wako umfuate Yesu. Beba msalaba. Kama unajua hii lugha, maana ya msalaba katika hali ya kiroho, mpendwa, hapa ndipo utajua kwamba kuokoka sio mchezo. Siku zote huwa nasemaga na waambiaga kwamba unaweza ukaokoka leo. Hapo nyuma kipindi hujaokoka mambo yalikuwa mazuri, lakini unapookoka tu mambo yakawa mabaya kuliko ulivyokuwa unadhania au umeaminishwa. Unaona watu wanacheka, hey, hey, kwa Yesu ni kucheka tu, hey, hey, kwa Yesu ni Hapa tunaongelea falme mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Na ndio maana mpendwa, ujumbe huu unakufikia kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, mpendwa. Kwa hiyo usipojua siri ya falme mbili zilizopo hapa duniani, usianze kusema ati serikali ya Marekani, serikali ya Kenya, serikali ya Tanzania, sijui serikali ya Kongo, ya serikali ya Burundi, Rwanda, sijui serikali ya Urusi, serikali ya China. Hapana mpendwa, hapa duniani katika maisha tulionayo kuna falme mbili tu zinatawala, na wewe unatakiwa kuchagua. Je, niko upande gani? Maana kuna ufalme wa nuru na ufalme wa giza hapa. Ufalme wa giza anatawala ya shetani, sio Yesu. Anatawala shetani. Yesu hawezi kutawala kwenye giza, anatawala shetani. Na nikwambie, dunia hii kwa asilimia kubwa inaongozwa na mfumo wa kishetani. Na ndio maana hawa watumishi wanaosema oh, kila mamlaka inatoka mbinguni, wapendwa, tuache. Maana atakapokuja mpinga Kristo, mtawaambia watu wamtii mpinga Kristo. Si utawala wapendwa. Akiingia yule mpinga Kristo, sitakuwa ni mtawala, sitakuwa ni mamlaka. Kwa hiyo wapendwa, tuangalie kauli zingine. Mimi siku zote nasema kwamba akujua maandiko matakatifu wapendwa, sio mpaka uwe na mwalimu ambaye anakufundisha neno kwa wingi sana. Hapana, sio kweli. Haleluya. Haya maneno, yani kuelewa ni mtu mpaka uwe na Roho Mtakatifu, maana huyu ndiye mwalimu wa kweli. Mwalimu wa kweli sio mimi. Mimi nahubiri tu, nakumbusha mpendwa, naweza nikahubiri nikalia machozi yakatoka, lakini ukaniangalia ukaona nicheka tu.
Ndivyo walivyo wanadamu wa leo, na hivyo amekuwa na kaelimu elimu fulani, anajiona huyu jamaa anasema nini. Kwa hiyo anasema mpendwa, dhambi inayowapeleka watu wengi duniani. Amesema usipende ulimwengu wala mambo yaliyomo au yaliyo ulimwenguni. Akasema kama mtu au kwa maana mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa hiyo hii ndio dhambi inayowapeleka Wakristo wengi. Wewe hapa ulipo, tuambiane kweli mpendwa, wewe mwenyewe ndiye unayejitambua. Mwingine anayekufahamu vizuri zaidi ya wewe mwenyewe ni Baba yetu wa mbinguni. Yesu Kristo anakujua wewe kwa 100%. Acha kufake around. Yaani wewe unajifanya umeokoka hata kumpita Yohana Mbatizaji. Yaani unajifanya umeokoka, hata wengine mnajifanya umesoma sana mpaka unauelewa wa Bible, wa Biblia hii hata kumzidi Roho Mtakatifu. Ulishaona makanisa mengine sasa hivi wanakuambia Roho Mtakatifu tunamuongoza. Yaani Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli anayeweza kufichulia injili kama hii, wapendwa, ya kutubu dhambi, ya kuweka ulimwengu pembeni, udunia weka pembeni. Maana amesema yeyote, hapa sio maneno yangu, maandiko matakatifu nayo yamesema hivi, kama yeyote, kwa maana yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. 16 akasema hivi, kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, haleluya, akasema tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu. Sasa waenda makanisani wengi excuse me, Wakristo wengi wamekuwa ni watu wa ulimwengu, wana ulimwengu mwingi ndani yao au udunia mwingi ndani yao. Amesema hivi, amesema tamaa ya mwili. Angalia kwenye makanisa uzinzi uliomo kwenye makanisa ya leo. Angalia watu wanavyovaa ndani ya makanisa. Ukisema wanasema Yesu haangalii nje, haangalii nje. Wewe unanihukumu. Sisi tunao hukumu mpendwa, sisi tunaohubiri hatuhukumu, tunakuonyesha njia sahihi ya kuwa mfuasi na mwanafunzi wa Yesu Kristo. Napokuambia acha dhambi, acha kufanya au kuenenda upendavyo, maana maandiko matakatifu yamesema wazi hapa, akasema yeyote anayesema amekaa ndani yangu, ndani yake, yani anayesema nimekaa ndani ya Yesu Kristo, anasema hana budi, yani ni lazima. Amesema sio ombi hapa. Yesu hayuko hapa kukuombaomba, oh, naomba ujaribu kwenda. Amesema hauna budi. Mimi na wewe hatuna budi, yani ni lazima. Amesema ni lazima, mpendwa. Amesema ni lazima kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Sasa unabisha nini? Kwa hiyo sisi tunapohubiri tunakuonyesha jinsi unatakiwa kuenenda. Enenda kama Yesu. Kwa hiyo ishi maisha hayo kama Yesu, vaa kama Yesu, tembea kama Yesu, sema kama Yesu, tumia mamlaka kama Yesu, maana wewe ni wa Yesu, sio wa dini. Sasa watu kiwaambia hivyo, oh, mienendo yenu akucheza, ushaona watu wanavyocheza. Unasema sasa kucheza mpendwa, kuna shida gani? Sina Daudi alicheza. Alicheza sio hovyo hovyo, alicheza kumtukuza Mungu. Na ndio maana unaona kuna watu walikuwa pale wanashangaa shangaa, wanamshangaa yeye. Yaani yeye hakujua yuko wapi, lakini ninyi mnavyocheza mko mnaangaliana, hey, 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 angalia mimi hapa, hey, ona, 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 ona. Daudi alicheza, yaani amejiachia, ameingia kwenye, amezama kiroho mpaka watu wanaanza kumhukumu na mke wake anakasirika, anafanyaje?
Lakini jamaa halikujua, yani yupo katika uwepo wa Mungu. Lakini ninyi yani unashindwa kutofautisha nyimbo za kusifu na kuabudu. Vyote ni midundo, ndomboro ya solo, sijui rumba, sijui vyote vimevurugwa humo humo. Huo ni ulimwengu umeshaingia ndani ya kanisa. Ndani ya wapendwa, katika uwepo wako. Ulishawahi kusikia eti malaika wanapomsifu na kumtukuza Mungu wanarukaruka, wanaangaliana, sijui wamevaa nguo za kubana matako juu na vitu vyote, vifua, matiti, wanawake yani vyote. Walikwambia ndivyo wanavyoenda kumtukuza Mungu au kumwabudu Mungu. Wana Mungu ni mtakatifu, vichwa wanainama, wanamsujudu Mungu kwa unyenyekevu. Lakini sisi tumeshabadilisha maandiko, walimu wengi, wahubiri wengi. Ampendwa, mfuate Yesu. Chagua kumfuata Yesu. Kwa hiyo amesema yeyote anayependa ulimwengu, amesema tamaa ya mwili, akasema tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kiburi, tamaa ya macho. Watu wanataka vitu, vitu, pesa, utajiri, mpaka mnaenda Freemason, unajiunga vyama vya kishetani na kipepo. Yeah. Tamaa ya macho, tamaa ya macho mpendwa, na kiburi cha uzima. Umeshafanikiwa, unasema hivi Yesu ni wa nini? Nikiwa mgonjwa naweza kwenda kutibiwa hata South Africa, naweza kwenda India, naweza kupata matibabu sehemu yoyote ile ya dunia. Ana kiburi cha uzima, anakuangalia we mchungaji au we mhubiri, anasema we hauna pesa, utanihubiria nini? Wapendwa, hatuhubiri pesa hapa, tunamhubiri, tunamtangaza Yesu Kristo. Na utumishi mpendwa sio pesa. Hao mnaowasikiliza, wewe sasa hauna hela, utahubirije injili watu wakusikilize? Wewe. Kwa hiyo wewe unaletea watu pesa, sio Yesu. Wapendwa, angalieni hao mashetani ambao hata wana dini kubwa, ukiangalia watu wamejazana mure, wamerundikana mure. Yaani mtu hakemei dhambi, hasemi chochote. Unakuta wameleta mamisi Tanzania, mamisi Kenya, wamo mure wamevaa, wanaonyesha eti wanavyoringa, hapo hakuna Yesu, hakuna Yesu. Ni kuzimu hiyo duniani. Watu wengi wanadhani kwamba kuzimu iko sehemu fulani fulani. Hata hapa duniani ipo. Hizo dini zenu wapendwa. Kwa hiyo unakaa ndani ya Yesu wewe kweli, au wewe umekaa duniani, ulimwenguni, umejaa ulimwengu? Kwa hiyo hao maandiko amesema hauna upendo, au upendo wa Baba hauko ndani yako, wewe unaopenda ulimwengu. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Akasema mambo haya, amesema wazi kabisa kwamba havitokani na Baba bali hutoka ulimwenguni. Na ndio maana nimekuambia kwa asilimia kubwa shetani anamiliki dunia. Tawala za ulimwengu ni hapa. Usisikie kudai mtu kwamba oh, hizi mamlaka zote serikali zetu ni mamlaka ambayo imetoka kwa Mungu. Pendwa, hapa lazima uchunguze na jicho la kiroho. Lakini ukienda hivi hivi kichwa kichwa tu, umesoma katika mifumo ya kidunia, nimesomea mambo ya philosophy, nimesomea sijui nini, nimesomea social sciences, nimesomea sijui vitu gani, wewe utapotea mzima. Utapotea mpendwa, utapotea. Kwa hiyo anasema hivi, akasema nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Mpendwa, ndio maana nimesema kwamba hii ni dhambi inayowapeleka watu wengi kuzimu, inayowapeleka jehanamu. Kwa nini? Watu wengi au hata kanisa la leo, naongelea dini hapa, maana nikisema kanisa naweza nikakuchanganya kidogo. Waenda makanisani kwenye yale majengo, yani wanakopi sana ulimwengu, jinsi wa ulimwengu wanavyoishi, jinsi shetani anavyotaka ninyi mfanye. Watu wengi wanaishi maisha ya namna hii hii ya kufuata ulimwengu na mambo ya duniani, mambo ya ulimwenguni. Kwa hiyo mmejaa udunia sana, Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba wewe kutoa sadaka, kutoa kikumi, au kumtegemeza mchungaji, askofu wenu, asijui nini, wewe kujitoa katika ujenzi, yani wewe ndio unatoa pesa nyingi na hela nyingi kuliko mtu mwingine. Nakwambia hii haiwezi kufikisha mbinguni. Utafika mbinguni tu pindi wewe utakapochagua kumfuata Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wako katika maisha yako ya kila siku, na kuhakikisha kwamba wewe unaenenda kama Yesu alivyoenenda na sio vinginevyo, mpendwa. Na ndio maana nakwambia siku ya leo kwamba sisi tumepewa jina la Yesu Kristo, hatujapewa dini lolote, hatujapewa jina la kanisa lolote hapa duniani. Haujapewa jina langu, haujapewa jina la nabii yenu, haujapewa jina la mchungaji wenu, haujapewa jina la askofu. Pendwa, ni jina pekee la Yesu Kristo. Kwa hiyo katika siku ya leo wewe mwenyewe chunguza mpendwa, je, umejaa ulimwengu ndani yako au una upendo wa Mungu? Maana amesema haya yote unayoyaona, ulimwengu na tamaa zake vyote vinapita mpendwa, lakini yeye atendaye mapenzi ya Mungu anasema adumu milele yote. Kwa hiyo kama hautendi mapenzi ya Mungu hauwezi kudumu milele yote. Chaguo ni lako mpendwa. Barikiwe katika siku ya leo kupokea maneno haya na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.